Tukaenda pamoja na wananchi tuangalie changamoto zao ambazo zipo. Kwa hivyo tunaamini kwa kiasi kikubwa, wenyewe wameniambia asilimia kama 80 ili shimo litakwenda kutatua zile changamoto. Lakini pia kama bado kama tulisema mwanzo hajatatua, kwa hivyo wanaweza wakatafuta sehemu nyingine wakachimba hili shimo. Lakini chengine pia mazingira kwa ujumla hayako vizuri. Ingawaje naomba kidogo afadhali mheshimiwa, lakini mimi bado sikuridhika nayo. Mazingira ya usafi, miti mingi inaota bustani, kwa sababu bustani, lakini bustani yenyewe hazionekani kama ni bustani, unaona majani majani tu. Jenga hii kwa ajili ya wananchi. Kwa hivyo kampasi nzima hii inatakiwa ikae katika hali ya usafi. Kwa hivyo pia hilo tumeliona na tumesema tutakaa na wananchi tuwaulize wana tatizo gani na changamoto gani, ili kwa pamoja tushirikiane sisi na wao, kwa sababu bila ya wao hatuwezi kufanya chochote.
Nashukuru shirika la nyumba pamoja na Wizara ya Ardhi kwa ujumla, kwa sababu hapa tulikuwa tuna changamoto ya kila siku kwamba makaro yanajaa, na mara nyingi tulikuwa tukishirikiana katika kutupeana msaada na shirika la nyumba, lakini kwa vile hii huduma inakuwa ni ya kila siku, haichukui muda, unakuta karo tayari zinafura tena na changamoto ile inakuwa haitatuki kwa haraka. Kwa hiyo tunalishukuru shirika la nyumba baada ya kuweza kukaa pamoja na kuweza kuligundua hili, sasa hivi kumekuwa kuna njia mbadala hii ya kujengwa karo hapa kuondosha lile tatizo ambalo litakuwa ni kila siku linajaa kwa mara kwa mara kwa kipindi kifupi, ambapo baraza la manispaa huwa na roli ya kushiriki kuja kutoa maji taka hapa. Lakini wito mwingine tunapenda kutoa wito kwa jamii, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amesisitiza suala la usafi. Mimi napenda kusisitiza kwamba usafi unaanza na wewe mwenyewe au sisi wenyewe tukishirikiana kwa pamoja, kwa sababu baraza la manispaa inakuwa ni mratibu wa kusimamia zoezi la usafi. Ikiwa mwananchi tayari ameanza usafi na ameweka sehemu taka sehemu nzuri, sisi ndo tunakuja kuondosha.
Nashukuru mpaka sasa hivi serikali imeweza kutuchimbia shimo kutuondoshea adha yetu ya maji machafu katika majumba kwa Mchina. Mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya makaro kufurika, maji machafu yaliyosambaa na watoto kukosa sehemu nzuri ya kucheza kwa hali iliyokuwa sio shwari. Lakini tunashukuru mpaka sasa hivi tunaona mwelekeo wa kutengezewa shimo la maji taka, japo kwa halijaisha, lakini tushaona sura ambayo iliyojitokeza kwa shimo lishachimbwa na mafundi wanaendelea na kazi zao.